Okay, guys, finally, I would like to see you guys on Saturday at the stadium, which is Jumamosi. Guys, tutawakera sana sana sana. So come to the stadium. Na upende sana.
Acheni niwakere, acheni niwakere, na wakera na waudhi. Kuwaudhi watu ndio jadi yangu, napenda kukera.
Washabiki na wanachama wenzangu wa klabu ya Simba, kwanza nianze na pole nyingi sana kutoka kwenye bodi ya wakurugenzi ya club pamoja na management, kwa wanachama na washabiki wote wa Simba pamoja na wapenzi wa mpira kwa ujumla, kwa matukio yasiyo ya kuridhisha yaliyojitokeza wakati wa uingiaji kwenye mchezo baina yetu na Biashara uliopigwa siku ya Jumapili iliyopita. Sote tunafahamu kulikuwa na changamoto nyingi katika upatikanaji wa kadi na tiketi za kuingilia uwanjani, hali iliyopelekea misongamano mingi nje ya uwanja wa Taifa. Club tunaomba radhi sana. Bodi na management zinasema tunaomba radhi sana. We are sorry guys. Changamoto zile ambazo zilijitokeza kwenye mchezo ule, kwa sasa tumefanya vikao kadha wa kadha kuhakikisha kwamba kama si kuziondoa zote, basi angalau kuzipunguza kwa kiwango kikubwa sana. Na changamoto zile msingi wake ni nini? Msingi wake ni ugeni wa mfumo wenyewe wa e-card, ugeni wa mfumo wenyewe wa matumizi ya kadi ile ya kielektroniki pamoja na upatikanaji wa kadi za kutosha ambazo kusema ukweli wenzetu ambao ndio wauzaji wa kadi zile na tiketi ambao ni agency ya serikali na sisi kwa pamoja tumefanya vikao kama nilivyosema, tumejitahidi kwa kadri iwezavyo kuhakikisha kwamba tunazisolve challenges ambazo zilituface kwenye mchezo wetu versus Biashara. Lakini pamoja na hayo ya kusema tunaomba radhi, lakini bado na sisi washabiki tunapaswa sasa kuanza kununua kadi zetu mapema. Changamoto zilizokuwepo ni nyingi, lakini moja ya changamoto kubwa ni kwamba kwa wakati mmoja washabiki zaidi ya 10,000 kwa wakati wa saa 9, saa 11 jioni mpaka saa 12 wote wanataka kununua kadi kwa wakati ule. Katika hali ya kawaida na kwa ugeni wa mfumo wenyewe, lazima tulikuwa tuiface hiyo changamoto. Sasa ningewaomba washabiki wetu kuepuka usumbufu huo, kuepuka kero hiyo, ni vizuri tukanunua kadi zetu mapema. Na kwa wale wenye kadi tayari, na wasii msizitupe zile kadi, zinaendelea kutumika. Unachopaswa kufanya ni kutop up, kununua kupitia mitandao ya simu. Kama unataka kulipia kiingilio cha shilingi 3,000, cha shilingi 5,000, 10,000 au 15,000, una top up kwenye kadi ile ile ambayo inatoa maelekezo jinsi gani ya kutop up. Wale ambao hawana kadi ni vizuri sasa wakanunua kadi. Kadi hizi zinaanza kuuzwa hivi leo, hivi sasa ninavyowaambia, tayari vituo kadha wa kadha, kwa kuongeza namba ya vituo ili kuwafikia karibu, vimeshaanza kuuza kadi. Ni vizuri ukachukua kadi yako mapema. Ukishachukua kadi yako mapema, umeitop up au na tiketi yako, siku ya mchezo huwezi kupata usumbufu. Kwa hiyo kuepusha usumbufu wa aina yoyote, tujenge utamaduni wa kununua kadi hizi mapema. Kama nilivyoahidi, changamoto zilizotokana na ugeni wetu katika mfumo huu tumeshazitatua kwa kiwango kikubwa. Sasa ni wajibu wetu sisi washabiki kununua kadi mapema. Mfumo wa kuchelewa kufanya manunuzi mapema ya kadi lazima utapelekea misongamano isiyo ya lazima. Na wasihi sana, najua mapenzi ya klabu ya Simba kwa washabiki wake. Tunarudia kuomba radhi, lakini tunawaomba chonde chonde tununue kadi zetu mapema.
ili tuweze kupata faida ya kuto kupata msongamano. The next game versus Gwambina unaenda kupata test ile ile. Huwezi kukaa nyumbani kwenye mechi kubwa kama hii, huwezi kukosa kulipa kiingilio cha shilingi 3,000 kumuona Chama au Miquissone au Bwalya, halafu wewe ni mpenzi wa Simba uliopo Dar es Salaam. Sasa kwa kuwa tumesema changamoto zilizotokea wakati wa mchezo uliopita tumezitatua, hope na sisi washabiki tutaondoa ile changamoto tulionayo ya kuchelewa kununua kadi. Watakuwepo wauzaji uwanja wa Taifa, lakini rejea kilichotokea kwenye mchezo uliopita, bado kutakuwa na msongamano. Epuka msongamano kwa kununua kadi yako mapema ili uweze kupata tiketi yako, na ukipata ile tiketi pale na kuchukua sekunde 20 mpaka 15, una swap kitu kinaachia, unaingia zako. Ukiwa na kadi yako hali kadhalika. Chonde chonde wana Simba, tuko pamoja, tukutane Jumamosi versus Gwambina. Soka sufi maridhawa lenye ladha tamu kama asali.
Chama Clatous Mwamba wa Lusaka Triple C anavyovifanya ni another level. Anakera huyo.